Daddy ni nini? Wacha kushinda ukiingia kwa maji. Ni nini daddy mnacheza cheza hapo na maji? Ati babe, ati unamuita babe. Hebu tokea hivi, tokea hivi kwanza. Hebu tokea.
Si msichana mdogo.
Si wacha dad.
Huyu
Yaani dad umesahau tu mama Karo venye
mama yako mdogo.
Aka kanajigamba.
Ni raha ya maisha.
Unajua mimi
Ati wewe ni mamangu. Kai, hebu ona mwenye, hebu ona mwenye anajifanya ni mamangu.
Huyu ni mama yako. We, Huyu ni mtoto.
Hebu ona mwenye anajifanya ni mamangu. Mtoto, hebu shika, hebu nishikie huyu dad, nishikie dad kwanza.
Wewe ni mtoto wangu. Niheshimu.
Mimi sasa kunirushia mdomo mingi wewe.
Madamu atakupiga huyu. Atakupiga huyu.
Sasa aka kananiambia nini wewe? Unajaribu kuniambia nini wewe?
Mtapigana, mtaumizana.
Unataka nikuangushe huku?
Hapa ni pabaya. We, hapana.
Eh? Hebu
Mimba. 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 Hiyo ni mara ngapi?
Tatu.
Yesu akasema atakano mara ngapi?
Babe, nakupenda. Please, usinifanyie hivyo surely mbele ya kamera, please.
Beside the camera, siwezi kasirika. Mimi nakupenda bila hii.
Umeruka msichana.
Msichana sijamruka, nimeruka mimba. Siwezi kuwa opposition vile ati sikupendi. I still love you. Mimi na serikali na opposition, we are one thing. We can work together without this. Hii ni corruption. Guy. Nishajaribu kufanya maisha mazuri.
Acha nisi uli hapana.
Leta hiyo mimi nisha kununulia vitu.
Babe, unanifanyia nini sasa mbele ya kamera?
Wewe ulinifanyia nini? Sit here.
Unajua utafanya
Come up.
Hi guys, welcome to Reality Spark Media is the channel to be as long as we want to call it Kito Smart KETV. Very soon it will be called Kito Smart KETV. So in the house I have here with a team of two people. On this side I have Dash, and at this side I have Mzee Mzima and Mr.
Happy.
Happy, Mzee Mzima, Mr. Happy. And these two people, they were here to discuss about their pregnancy. Mzee anasema mimba sio yake, Dash anasema mimba ni ya mzee. Kama hujasikia hiyo, mzee tumekuwa naye hapa akasema mimba sio yake. I'm sorry kwanza kuongea. Na tukiendelea kuongea, mimi sitaki hapa misunderstanding, sitaki kelele na sitaki nini. Mimi nataka tuongeleshane kama watu heshima. After all this, mambo yote mtajua venye mtasort. Mr. Happy Ken, I think nitakuwekelea hii na mimi niambie mwenye alikutafuta nimwambie ndio huyu. Dash, karibu talk to mzee. Okay? Welcome in the house. Nitasimama pale kidogo niwaache muongeleshe. If I will be needed to control, I'm just there to control and to ask questions. Thank you.
Babe.
Halo.
Sasa babe.
Sikugotana mimi na wewe ni kusimama. What is this? Beside this, I still love you, Daisy. I'm the happy. Kabla tuongee, can we sit down? I still love you. Na tuombe. Are we together? Ndio yale maswali tutajibiana na wewe, yawe Mungu amebariki. Kweli rongo? Sawa?
Yeah.
Ewe Mungu tusaidie. Mwenye amenidanganya na mimi sijamdanganya. Msaidie uongo ishe. Nasema ukweli. Na unajua unibariki na yeye alikuwa amekonda, sasa nimemwona amenona. Amen.
Dash. Mzee anapenda huyu mtoto. Mzee anapenda Dash mbaya.
Usicheke.
Ehe.
Mimi kukuombea mema. Nimeona umenona.
I mean, so babe, mimi kitu imenileta. I know.
Babe, niite mzee wako babe happy.
So mimi kitu imenileta huku Nairobi.
Wapi?
So nakumbuka that time ukiongelesha shosho.
Kutoka wapi?
I think
Shosho akwaje? Nipe salamu zake.
he's fine, she's fine, ako poa.
Bado anahanda ile ana ile njugu karanga.
Uzuri wako umekuja kunitafuta lakini hujaniletea kitu ya shosho.
By the way, hujaletea mzee kitu ya shosho. Ama umekuja tu kuleta mimba. Sasa elezea mzee venye mambo iko tuende haraka haraka da.
Umekuja tu siasa. Nielezea, nielezee. Na sasa
So tangu nipate hii mimba, kuna time
ulipata wapi? Uliokota wapi? Kwa matatu?
Ati nilikota kwa matatu.
Mpaka nywele imeharibika seriously. When I left you it was like this.
Sijakuwa
When you left me, Kai daise.
Si ulinifukuza, so ulikuwa una expect nifanye nini surely babe?
Nyumba yangu nimekupa flats ngapi uangalie?
Like
V8 unayo, uliacha.
si ulininyang'anya na Wambui that time ulinifukuza. Nikaenda home nikatry unisaidie hadi ukafanya wazazi wangu wakanichukia.
Sasa wewe na Wambui kwa maisha yangu nani mkubwa? Kwa roho yangu?
You are the one to know. Mimi sijui.
Wambui is my daughter.
Eh, najua ni mtoto wako.
Who are you? Who are you to me?
Bibi yako.
Full stop.
Then what happened?
Mungu aliongea habari ya bibi na bwana yake. Aliongea habari ya watoto.
Then nini ili happen, mbona ukanifanyia hivyo? Najua nilikukosea that time kuleta your boyfriend.
Unajua kuna watoto visirani, lakini maisha yangu na wewe Wambui haistahili aingilie.
But that time nili nini I think mi bado nakupenda na hii mimba ni yako cause every time ulikuwa unashinda kuniambia unataka mtoto. That time niliamua kubebea mimba. Lakini the time nilipata hii ball ndo maisha yangu ilikuja ikabadilika.
Ball ni nini?
Mimba.
Ya Arsenal na Man U.
Mimba ya Arsenal na Man U.
Tumesema ball.
Si ni mimba, ujauzito.
Sijaona. Sijaona ball.
Eh.
Man U na Arsenal. Wewe ni wa timu gani?
Ujauzito.
Ujauzito na kuuliza bila mimba still mimi nakupenda. Mimba ni ya nani?
Mimba ni yako.
Kwa swimming.
Kwa swimming ajina tulikuwa tunalala na wewe surely.
Kulala kwa swimming.
Si tulikuwa tunakaa na wewe, kwani akili yako imefanya aje?
Kukaa ni kwa viti.
Si tulikuwa tunalala na wewe bedroom moja babe. Ni nini unaongea na wewe?
Ni ya umbu.
Unajaribu kusema si ujauzito wako ama?
Swali ni kwamba kwa bedroom kuna umbu, kuna kitanda na mimi. Mimi sijai kukuguza mwili. Vile tuliguzana kwa swimming, hiyo ndio maisha yetu na wewe.
Babe, sasa mbona unaanza kusema hivyo unajua ujauzito ni wako? Mbona unifanyia hivi mbele ya kamera na kila mtu alikuwa anajua tulikuwa tunalala na wewe surely?
Kulala kwa kitanda, blanketi inaweza fanya upate mimba.
Blanketi aje? Kwani mimi si mtu ama like ama mimi nilikuwa blanketi?
There's one thing I will tell you. Are you learned? I know you are learned. Na nimekupeleka college pale Usiu na kadhalika. Mimba, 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 mimba. Hiyo ni mara ngapi?
Tatu.
Yesu akasema atakanwa mara ngapi? Mara ngapi?
So babe, surely
Jogoo atawika mara ngapi?
nini unatry kumaanisha sasa surely?
Kumaanisha mzee umemkana?
Kumkana na muheshimu na mpenda. Ile kitu sipendi ni mi.
Ni mimba.
Sasa babe, nini ulikuwa unaniambia unataka mtoto? Na mimi nilifanya hivi kufurahisha juu kila time ulikuwa unataka kufanya nini?
Ungeenda supermarket aje na basket.
Ya nini?
Supermarket basket.
Haya. Haya.
Mimi hata sielewi sasa nini unaongea surely babe.
What is this? Umekula mihogo?
Si wewe ndo ulinipea ujauzito. Mbona unanitreat hivi lakini?
Nimekwambia mimi nimesha
Kwani mimi I'm just 20 years. Mbona una allow niteseke hivi surely?
I can as well subtract 1 year. Tulipopendana, you are only 20 years. Or are you two, how old are you?
20.
20 minus 6 months.
19 6 months. Sababu nishamaliza.
19. Mimba ni ya miezi ngapi?
Sita. Babe, sasa nini una
Ulienda kwa shosho yako miezi ngapi? Ama ni ya kondakta?
Haya, Dash jibu. Dash jibu maswali. Jibu maswali. Dash jibu maswali. Wewe ulifikiria hapa ni kuzuri?
Ni ya baba yako ama ni ya guka yako ama ni ya neighbor ama ni mtu wa boda?
Ama ule boyfriend alileta kwako?
Ule nikupatia kai.
Nikakupatia flat. Ukajifanya wewe ni friend wa caretaker. Akaanza kutake care na wewe kwa flat yangu.
Caretaker akaanza kutake care na Dash.
Caretaker akatake care.
Usinichekeshe.
Caretaker anatake care kwa plot, nyumba zangu, mpaka akaanza kutake care na wewe. Na wewe, I thought you are responsible.
Mimi sijai kuwa na uhusiano na caretaker.
Who took care of this?
Si ni wewe surely.
Kwa umbu ama kwa blanketi ama kwa swimming?
Kwa blanketi babe, usinifanyie hivyo, unanihurt mbele ya kamera surely. Nakupenda, I love you.
I still love you beside this.
Mm.
Hii kitu
Hii ni damu yako nimebeba, usiniallow niteseke.
hujabeba damu yangu, damu yangu hata ukinikata ninayo.
Si ni ujauzito wako, ni mtoto wako babe. Surely, usinifanyie hivyo.
Mtoto
Please babe, nakupenda. Please, usinifanyie hivyo surely mbele ya kamera, please.
beside the camera, siwezi kasirika. Mimi nakupenda bila hii.
Ni mimba yako sasa utanipendaje bila ina ulinifukuza temu, ulinifukuza hukujua kama niko na ujauzito.
Kwa shosho yako kuna choo
Jindo. Kwani choo inaingilia aje na mimba?
ya tuk na ingine ya hostel ile nilikombolea ya kufresh.
Sasa hizo zinaingilia aje? Mi nimetaka tu kuambia niko na ball yako, nataka kuenda kwako niishi kwako.
I love you as slim as you are when you want to swim. Unaona hii kofia?
Mi nakupenda. Take care mtoto wako, surely nimeteseka sana.
Still I love you beside this. Hii staki.
Sasa nipeleke wapi surely?
Hii si ulimeza, tapika.
Nipeleke wapi? Huh?
Tapika. Wewe! Wewe! Mimi maisha yangu na wewe na hizi kuipenda na kuimaintain. What is this? Hii umbu imekuuma. Ni umbu ilikuuma. Ama caretaker, I'll take care of you.
Mbona unashinda ukisema caretaker? Caretaker ni nani sasa?
Wacha nipigie shosho yako.
Shushu yangu nampigia nini na walinifukuza.
Niko na simu mingi. I'll tell you I'm dose. Nikubaye gari ingine. Mimi naongea na hizi siku hizi.
Sasa
Sema shosho.
Chito sikujua unisaidie.
Sasa hebu nikuulize Dash, mimi sina shida.
Shosho. Shosho wa Daisy.
Mimi nitakaa hapa katikati, sitaki kuinterfere.
Shosho wa Daisy.
Ah ah. Mzee sasa
Nikutumia chai na sukari.
Ah,
mzee umeruka msichana.
Mzee sijamruka, nimeruka mimba.
Ehe.
Hii ni ya umbu.
Mzee, mimba sio yako.
Ni ya caretaker wa plot yangu.
Dash.
I took this lady to college.
Okay, Dash, I'm sorry to say this. Let me be open.
Yeah.
Okay, I'm sorry. It's not a matter of laughing. Dash, tuambie tu kweli. Who is caretaker? Caretaker to you ni nani?
Who took care?
Caretaker ni nani kwako?
I still love you.
Dash, mlikuwa tuambie mzee tu ukweli mimba.
Who took care?
Mzee amesema anakupenda bila mimba. Si useme tu mimba ni ya nani?
Tapika vile ulibeza.
Hmm?
Yes.
Dash, tuambie tu mimba ni
mimba ni yake. Unajua mimi siwezi kuwa mjinga nianze kusema vitu haziko.
Bas. Tusaidiane mimba.
Haya.
Kama ni yangu mzigo ni kubeba. Nipe nibebe.
Hey.
Ni ujauzito wako, mimba imebaki miezi 2 then nijifungue.
Minus ni 9 months.
Miezi 6, sasa ni miezi 2 ama miezi 3.
Miezi 3.
Hata hujui kufanya hesabu. Kwanza kumaanisha mimba sio mzee.
Minus hata hiyo caretaker wako hujui vile mlitekea.
Ni ujauzito. Mi hata caretaker, imagine Kito ananiekelea caretaker.
Una ujuzi wa akili.
Mi sijai kuwa na uhusiano na caretaker.
Were you raped? Look here. Uhusiano ama ulikunywa maji iko na hiyo mbegu.
Ah, si tulikuwa tunalala kwa bed moja surely. Kwani
Mimba ni bedroom tu.
ni nini unasema? Na tulikuwa tunaishi na wewe.
Mimba ni bedroom. Ndege wanatakea mayai wapi?
Si ni bedroom, kwani nilikuwa nalala wapi?
Kwa kiota. Ndege inataka mayai kwa bedroom ama kwa kiota?
Ah, mi si nilikuwa nalala naye kwa bedroom.
Usiniambie kwa ati ni bedroom. Bedroom ni kulala, kuna hata kuna umbu.
Kwani umekula nini wewe? Kwani uelewi tunasema?
Ah ah, Dashi wewe ukiwa home mmekuwa mkiongea na mzee.
Ah, tujakuwa tukiongea naye kuna time. Sasa nilienda shushu.
Ni nini ilifanya mkose kuongea?
Si time. Time TIM time.
Ni nini?
Ni hiyo time venye nifukuzanga huko na huyo boyfriend yangu venye akanitoa.
Ah, good, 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 good.
So venye alinitoa nikakuja nikapata nini?
Boyfriend, boyfriend.
Alipatikana na boyfriend kwa nyumba yako, si ndio?
Caretaker akatekea.
After boyfriend na caretaker from there. Ama alianza na caretaker na akakuja kwa boyfriend.
Two people.
Two people.
Kuna boyfriend na kuna caretaker.
Caretaker. Hey.
Kuna boyfriend na kuna caretaker.
Ya caretaker mzee sijaisikia.
Na mzee ameingilia wapi?
Naisikia kutoka kwako.
Mzee ni mwenye mali wanabonda kama vile mama Wambo walinifanya.
Sasa pia huyu ameanza.
Ni ugonjwa tu, labda damu yangu iko na watu wa kunyang'anya tu.
Hey, ka fresh naye anasumbua mtoto wako. What can we do, mzee? If I have is the question only I can ask is that tunaweza fanyaje?
What?
Dash, what can we do to support you or to help you? If
Mi
To support me.
kama
nakupenda, mi nataka utekea ujauzito wako. Mi nataka kwenda kwake saa hii.
For you to know me, for you to know me.
Sitaki kurudi nyumbani mimi.
Bwana habari, mwenye habari. This lady, I cannot bob her. Nampenda tu. Ile kitu sitaki, hii kitu ya caretaker na boyfriend.
Na boyfriend wake.
I still maintain my love. Sikunyang'anyi gari. Shosho yako.
Ngeri sasa uninyang'anye na mlichukua na Wambo.
Na ulimchukua, si ulimnyang'anya gari?
Si mlichukua document zote mkachukua na simu mkaniacha hivyo nikakuwa homeless.
Sasa nilimwachia hata taa ya petroli hawaweki, hata gari imechakaa rangi.
Ndio ukamnyang'anya.
Hata iko parking, hata sijui waliweka wapi. Mimi si ni magari, mimi na magari mengi.
Wewe ukabaki na Probox.
Mimi niko na Probox.
Probox unafanyianga nini?
Guy,
Sasa hizi mambo na magari zinasaidia, nisaidie venye mimi naweza ishi.
Okay.
Niambie babe, twende
kuisha hamna shida. Kuisha hamna shida.
na mimba yako.
Unaniangalia receiver director inafanya?
I still respect you bila hii.
So unajaribu kuniambia nini?
Hii ya caretaker, kuna caretaker na boyfriend.
Mimba ni ya nani, Dash? Ni ya caretaker ama ni ya boyfriend?
Ni ya huyu, mimba ni yako.
Haya, leta simu yako tuangalie basi.
Niko na miaka ngapi mimi?
We can sanitize your phone. Tuangalie nini kiko kwa simu.
So unaangalia nina sahii kuna
Kwa nyumba yangu
Na
tunaongea na yeye.
kuna CCTV.
tuangalie namba ya boyfriend yako ni ya caretaker yako.
Yes.
Tusaidie mzee.
Kuna caretaker na boyfriend.
Tuangalie tuone mnaongea ama muongei.
Who did the workshop?
Yeah, who did?
The workshop. Ndio material itokee. Ambao sitaki kuona product.
Lakini mzee pia wewe mwenyewe ukiona wewe mwenyewe uko na nguvu za kupeana mimba.
Mimi sikulagi vizuri.
Ukulangi vizuri.
Kazi hii mimi nakulaa kunona.
Ai. Sasa tuelezee Dash. Conclusion. Let's reach to one conclusion.
Nataka kukaa, nimechoka.
Umechoka. Sawa, we kuja ukae. Amka ukae.
Nitakainua tu.
Usini.
Ai, bado ai, kana uzito siku hizi.
Lakini mzee bado ako na mapenzi kwako.
Lakini sitaki kitu. Mi siwezi kuwa opposition vile ati sikupendi. I still love you. Mimi na serikali na opposition, we are one thing. We can work together without this. Hii ni corruption.
So babe,
This corruption of love.
It's corruption of love.
Yes.
Wanakuibia mapenzi.
Angalia hapa. Angalia serikali. Mimi na huyu, mimi ni serikali.
Yaani hata mmefanya mpaka mzee anavaa kofia ya ODM.
Huyu ni wa opposition. Yes. Ni serikali moja.
So babe, mimi nakupenda. Na nataka kuishi na utekea mtoto wako. Hiyo ndio kitu ilinileta Nairobi. Juu mi nimekuwa
Uliletwa Nairobi ni mtoto ama juu ya mapenzi yetu?
Baadaye nini kilikuleta? Mimi aliniambia kitu kilimleta kukuongelesha wewe sababu ya mimba, sababu ulimnyamazia. Na mimi nikamwambia ndakuitia mzee sitakataa.
Sasa mzee wa habari,
Acha nikuje nikaa hapa katikati unielezee.
kuna watu wengi wana shida kama hii ya namna huu.
Acha nikaa hapa katikati.
Hey, guy.
Ati mzee unasema kadude kanini?
Fika dudu kapanya. Kuna kunguni, kuna chawa. Unajua panya inaweza ingia kwa nyumba yako. Iliingia kwa tumbo ya Dice. Dice, I love you so much. Lakini kadude, look here. What is this? Hii ni nini?
Ni mtoto wako babe.
Kadude kapanya.
Panya.
Panya si panya, surely ni mimba, surely.
Ulimeza panya.
Ni ujauzito wako.
Tumbo ama mimba?
Mimba.
Mimba ni kusema nini? Daisy, from the word go, nikakupatia plot yangu ni hostel, Wewe una manage, kuna caretaker.
Na si ulinifukuza na Wambo na Kafresh.
Ame take care of you mpaka aka take care of you.
Like mimi sasa
Naka, mzee kuna kitu umeongea. Ati kanaitwa aje?
Panya.
Aka kadude kapanya.
Kadude kapanya.
Sio kako.
Kanini?
Aka.
Guy, Daisy ni wangu.
Lakini
Kadude panya, kale kapanya amemeza.
sio kako.
Ama umbu ilimuuma akameza.
Sasa mzee unaita mimba kadude kapanya.
babe, achana na vitu mingi. Mi nakupenda, ni mtoto wako.
Aka ni kadude na ni panya.
Ni mtoto wako please babe, mi nakupenda.
Mtoto wangu
Nilee please. Nichukue.
sasa saisi yako nikuulize vile nimejaribu kukujenga, utanona ama utanyonyesha?
Hmm? Sasa babe, si ulikuwa
Utakuwa size gani? Wewe ni kilo ni 21 ama 18?
20.
Ukitoa hii panya yako,
Si ni 20 babe.
panya yako ni 20, wewe ni 20, 22. Mimi nakumbuka tulipoenda swimming, wewe ulikuwa chini, angalia. Unajua mimi huwa na record.
Kuangalia nini? Achana vitu mingi.
Whatever we do I record. Ulikuwa 32.
Ona.
Sasa huko 22, 25. Panya kapanya 3 kilos.
Ah, babe, achana na vitu mingi, mi nakupenda.
Kwa hivyo uko 17.
17?
Bring my nakwambia mimi Daisy, I still love you.
Ah, babe, hapana.
What I hate is your lust.
My what?
Ulimeza panya ama lete.
My what? Ah, nikupe nini?
Guy.
Ah, ah, nikupe nini sasa?
Can I kiss you for the last minute?
Ah, ah.
I still love you to come.
Babe.
Na kuheshimu. Simama.
Sasa mbona unaniongelesha?
Obey. Mpaka hii panya inafanya usiniobey.
Mbona unaniongelesha hivyo? Si uniongeleshe tu venye tulikuanga huko nyuma.
Just stand. Hebu simama.
Mi nakupenda.
Na hii mimi nakupanda bila panya.
Nakupenda sana. Ni mtoto wako.
That nikatoboe.
Babe.
Guy, nikatoboe. What I do, guy, nishajaribu kufanya maisha mazuri.
Achana, si uli hapana.
Leta hiyo mimi nishakununulia vitu.
Babe, unanifanyia nini sasa mbele ya kamera?
Wewe ulinifanyia nini? Fit here.
Unajua utafanya
Come up without this.
niachilie sasa kachendo, unataka kuninyang'anya mbele ya kamera sure.
See you.
Mi nakupenda, kuna penye unaenda for real. I love you.
Penya, mimi naenda mahali kitu ilitoka.
Ah ah.
Tu niangalie mwenyewe.
Hapana babe, mi nakupenda surely. Nakupenda sana babe.
Tu niangalie kitu.
Usinifanyie hivyo, uangalie nini? Mi nakupenda.
Kunipenda ni sawa.
Na hii ujauzito ni wako. Ukitaka tuende basi DNA. Kama unasema sikiatika, unasema boyfriend.
DNA ni wapi?
Si tuende tufanye nini?
Duncan.
DNA ya mtoto.
Duncan. Eni na Nigeria. Nakuambia hii mali yangu nitachukua.
Ah, ah, ni chain yangu unaninyonga.
Kama hii ndio walipenda, ndio waweke
Babe, hapana.
hata bagi yako nilibuy na tupa nje.
Ulibaida, unaninyonga guy. Unaninyonga babe.
Baki na panya yako kwa tumbo.
Unaninyonga kitu leo. Ni kitu tunisaidia usiniache please.
Wewe tofauti yako na Wambo na ka fresh sioni.
Ah ah. Si mtu uzaa tu na kunini na kurudi sawa please.
Mzee fanya hivi. Mzee fanya hivi. Fanya hivi. Kama okay, kama mmefikishana hapo mimi
Hapana, sasa kufikishana wapi? Mimi ilikuwa intention yangu ni akuje tuunde maneno. Iko kwa tukuje tena uniambie ati ah ah.
Unaona vile nimetoa hiyo koti?
Ah ah.
Mapenzi yako nimeyatoa jinsi hiyo.
Hapana babe, please, babe, please, tunaweza kunilia please tu usinifanyie hivyo.
Kunililia utanipata.
Hapana babe. Ah ah.
Look here. Do you know Moi Avenue? Get me there.
Ah ah, babe.
680 Hotel. Na uje bila panya.
Babe, hapana. Ah ah, babe, nakupea kitu.
sasa mimi unataka mimi nifuate mzee nifanye nini Dash?
Nisaidie. Sasa kitu shughuli nitafanyaje na unajua nienda alikuwa amenileta huku Nairobi surely.
Sikiza Dash, mimi hakuna venye naweza fuata mzee. Kuja tukaa hapa kidogo. Mimi siwezi fuata mzee. Mzee kwenda ni uamuzi wake, kuja tukaa hapa. Kuja.
Sasa nitadu.
Fanya hivi,
Imagine ni mimba yake hadi unaniambia eti si yake, analeta caretaker. Mimi hadi sijui hata vitu anaongelea.
Tunaweza kaa chini tuongeleshane kidogo. Tunaweza kaa chini tuongeleshane kidogo.
Sawa.
My people, wacha tu tuone kama inaweza saidia Dash. Juu kama mzee amekataa, sisi ni nani tulazimishe mzee?